Chama cha Mapinduzi. Au sio? Sasa leo tumemkabidhi dhamana ya kuwa mgeni rasmi ili aje sasa aangalie kwa posheni hii ya kata Makurumla nini kimefanyika. Siku ile alisema kwa ujumla ya wilaya nzima. Leo anakuja kumwangalia kijana wake, kwa maana mheshimiwa diwani wa kata Makurumla, kwa posheni yake, eneo lake, nini amefanya. Amekuja kuyashuhudia haya, na mimi mwenyekiti wa wilaya nipo, wenezi wa kata wapo, wenezi wa matawi wapo, na wanachama wote wapo. Kila kitakachoongelewa hapa ni cha ukweli, hakina fitina. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, tunajua pamoja na kwamba nimepewa nafasi ya kufanya utambulisho, lakini yako mambo napaswa kuyasema kwa uwazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, nitumie jukwaa hili kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kimsingi ndio mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunampongeza? Wakati mwingine inatuia vigumu sana hata kutamka haya maneno ya kumpongeza, kwa sababu inaonekana kama watu ambao kwa lugha zingine, kwa watu wale wasiojitambua wanahisi kama tunajipendekeza, lakini ukweli ambao haufichiki, hatuna sababu za kushindwa kumpongeza mama huyu kwa namna ambavyo anaupiga mwingi. Sisi sote tunafahamu mapito ambayo amepitia kwa kipindi hichi kichache cha mwezi mmoja au miezi miwili juu ya uwekezaji wa bandari yetu yalikuwa makubwa sana. Ni mama ambaye alizalilika sana, wananchi walimtukana sana kwa wale ambao hawana ufahamu, lakini wengine walikuwa wanasimama kwenye majukwaa na kushinikiza mama huyu atoke mbele ya wananchi aseme, wakiwa wanarubuni na kudanganya mpango mkakati wa uwekezaji wa bandari yetu. Wapo ambao walibeza na kusema bandari ile ingewekezwa kwa miaka isiyojulikana, kumbe haikuwa kweli, na ndio maana mama hakutaka kutoka. Lakini wapo ambao walikwenda mbali zaidi, wakasema bandari zile sio tu bandari ya Dar es Salaam, bali ni bandari zote za Tanzania kasoro ya Zanzibar. Na yenyewe haikuwa kweli, kumbe ni shoti tu. Lakini walikwenda mbali zaidi, hawakuweza kuamini hata faida ambazo tumezipata. Mama hakuweza kutoka, na hatimaye ametoka majuzi, akaja na majibu yao, ambapo toka amezungumza kwamba mkataba ule ni wa miaka 30, watu wote wamefunga mdomo, na tupige makofi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia hoye!
Lakini pia alipoambia mimi sijakodisha bandari zote, nimekodisha bandari ya Dar es Salaam tu, tena kwa maeneo kadhaa, kwa bagati namba 4, 5, 6, 7. Hayo ndiyo niliyopangisha. Wale walikuwa wanasema bandari ya Mtwara, Lindi, Tanga, Bagamoyo na maziwa yote yamepangishwa, na wenyewe wamefunga mdomo na sasa hawana la kusema. Pigeni makofi mengine kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hoye!
Akatuelekeza na faida ambazo tunaenda kupata. Sasa wakati Yesu Kristo akiwa kwenye njia yake ya msalaba alifika kwenye kituo kimoja akasema sasa yamekwisha. Na mapito ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyapitia kupitia uwekezaji ule, kwa ujumla tusemeni sasa yameisha, na tupige makofi mengi sana.
Amekwisha.
Kilichobaki ni kufanya kazi, ni kumsaidia kufanya kazi. Sisi wana CCM tutokeni kifua mbele tukiamini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi yake unafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Niwape tu siri, jana mmeshuhudia kwenye vyombo vya habari, mama ameenda kukabidhi magari takriban 233 kwa kati ya magari 981 ambayo yanatakiwa kuja ni ambulance pamoja na magari Ya kusaidia kwenye halmashauri zetu, na hili tunaweza tukakaa kimya tusipige makofi. Pigeni makofi mengi sana. Na tunawezaje kukaa kimya tuseme kwamba Daktari Samia Suluhu anaupiga mwingi? Naitwa Juma Shabani, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Kama ambavyo unaona niko na waenezi wangu hapa wa matawi pamoja na kata zilizoko wilaya ya Ubungo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ambayo imewasilishwa na diwani wa kata ya Makurumla Mheshimiwa Bakari Kimwanga. Kimsingi sisi tumempongeza sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kwa ujumla, tukiamini haya yote ni matakwa na utekelezaji tu wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kupitia ilani ya 2020 2025. Tunaiangalia utekelezaji wa ilani kwa kasi kubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amekuwa mtekelezaji wa ilani hiyo kwa kiwango cha mwendo kasi. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ina spidi ya 5G, sio 4G tu, ni 5G, kwa sababu umeona jinsi gani mama anashusha fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa wilaya yetu tunayo fahari kubwa sana. Kama unavyofahamu, wilaya ya Ubungo ni wilaya ya kimkakati, lakini sisi tunazo vitu vingi vya kujivunia kwenye wilaya yetu. Ujenzi wa barabara 8 kuanzia Ubungo ama Kimara kwenda Kibaha. Hiyo ni fahari ya Ubungo.
CCM oye!
Tuna hospitali kubwa ya Mloganzila ambazo unafahamu vifaa tiba, lakini viko vya kisasa, digital machine ziko pale.
Wajumbe wa mashina, wajumbe wa mkutano mkuu kata, kaeni hapo hapo kwenye viti. Tulijua kabisa inakimbilia saa 9, 6, saa 10 tupeleka kwenye kontena.
Tuna hospitali mpya hapo Kimara Baruti ya wilaya. Hizi zote ni fahari za Ubungo, lakini miundombinu kwenye sekta za elimu kama ambavyo tumeisomewa pale kwenye utekelezaji wa ilani, shule zinajengwa, shule mpya zinajengwa, madarasa yanakarabatiwa, lakini ukija kwenye afya, vituo vya afya vingi vimepandishwa hadhi kutoka zahanati kwenda vituo vya afya.
Unaweza kwenda kutulia yale pale, sio lazima hapa, watapita watu. Wajumbe meza kuu yote hii tunakwenda utaongoza moja kwa moja. Wajumbe wa halmashauri kuu kata, nifuateni mimi, kuna sehemu yenu.
Ukirudi kwenye miundombinu ya barabara, barabara kila kukicha zinajengwa, zinajengwa kwa kiwango cha lami na zingine zinajengwa kwa kiwango cha changarawe. Hii zote ni fahari ya Ubungo, lakini hii yote ni kongole kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu taifa.
Wajumbe wa mkutano mkuu kata,
Sisi tuna imani kubwa kwa namna ambavyo ilani imetekelezeka, hatuna kazi mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunaenda kusimamisha viongozi bora, wale ambao wanahitajiwa na wananchi, ndio jukumu tulilonalo.
hii safari tutaenda moja kwa moja kule.
Tukifanya hivyo tu hatuna upinzani, hatuna ushindani kabisa. Lakini 2025 ndio kweupe kabisa, taifa limeshamuelewa rais wetu anakwenda kushinda kwa kishindo, lakini wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanaenda kushinda kwa kishindo na madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaenda kushinda kwa kishindo.
Wajumbe wa halmashauri kuu, kamati ya siasa kule, halmashauri kuu kata hapa, halmashauri kuu hapa, naomba muingie hapo wajumbe wa halmashauri kuu,
Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena.
naomba wajumbe wa halmashauri kuu wote muingie hapa.
Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama,